Kujuzeni. Unajua vilabu vyetu hivi vimekuwa wanafanya football kama swala la mapenzi.
Mm.
Unajua mapenzi ndio kitu pekee ambacho kinafanywa kwa siri, eh?
Mm.
Siku hizi tu ndio watu wanarekodiana, lakini zamani wenyewe ilikuwa ni mambo ya faragha, siri, mtu hujui kama fundi nani, asijua nani, inakuwa ni siri yenu.
Mm. Mm.
Sasa ndio wanataka tuletee huko katika mfumo. Unajua kuna mambo yanasaidia sometimes. Yanasaidia kwamba mashabiki kuna mambo wasione ni surprise. Wajue kwamba tatizo ile hili jambo lilianzia kwa huyu au labda lilianzia kwa klabu ama kwa mchezaji. Mfano hai.
Mm.
Kuna issue imetokea hapa. Mmoja ya mchezaji mkubwa ambaye ni wa kigeni ameleta sintofahamu kama ya kusumbua sumbua klabu yake kidogo. Lakini nao pia klabu imeamua kumfanya naye, yani inamuonesha sasa. Nakupa nasikiza inamuoneshaje?
Mm.
Huyo mchezaji bwana, msimu ulipoelekea kufika mwisho mwisho, kwanza alipunguza ile pressure yake ile ya upambanaji kwenye kiwanja.
Mm.
Na kuna mechi moja ilikuwa ni muhimu, hiyo mchezo ilitakiwa acheze, lakini siku tatu kabla ya game ibidi ajivunje.
Akajivunja.
Yani ajivunje, ajifanya anaumwa wakati ni mzima. Ikabidi nafasi yake apewe mtu mwingine.
Eh.
Baada ya hapo sasa wakamalizia mchezo mwingine. Siku anamalizia mchezo mwingine nikapewa mimi za habari za ndani kabisa.
Mm.
Alimfuata kiongozi wa klabu nyingine akimwambia anatamani kucheza klabu yake. Na hapo unajua hapo ana mkataba na klabu yake ya sasa.
Eh. Ya sasa eh.
Kwa nzuri, yani anatamani kucheza kwenye klabu yake.
Eh. Mm.
Jambo likaishia hapo.
Kwa lugha nyingine ameenda kujipigia debe kwa jirani.
Yule akamwambia sasa utachezaje? Akamwambia mimi najua ninafanya nini.
Eh.
Basi ligi zikamalizika, ifika tamati, watu wakatulia, wenye kusherehekea wakasherehekea, wenye kununa wamenuna. Amadi baada ya shughuli zimekamilika zote za ligi kumalizika, klabu inapata barua kutoka kwa wachezaji wawili.
Mm.
Barua ya kuomba wavunjiwe mikataba yao. Yaani kuomba kuondoka sasa. Kuna mara mtaji wenyewe kama muuza mfanyaje? Klabu ikatafakari ikasema watu sio wanatusumbua sana. Yaani watu wamekuwa wanatumia sana vichwa, yaani wanafanya mambo mengi sana ambayo sio kimsingi.
Mm.
Na nafika pengine za watu washakuwa tena sio wapambanaji tena. Makazo kabaki na watu wangania wabaki nao, kumbe sio wapambanaji. Na wakati huo klabu kuna wachezaji walikuwa wanazungumza nao kama kujiandaa na hii vita.
Mm.
Wakaona hapa sisi tufanye jambo. Wakaenda wenyewe kwamba nini kama ni kukava ile nafasi.
Eh.
Si ndio? Wakaenda wakasajili wachezaji wa namba zao zile zile za wachezaji ambao wapo namba zao zile zile.
Na wapo.
Yaani mfano kama ukachukue fullback namba 2, ukachukue na namba 6, wakati wao wenyewe wapo.
Eh. Eh. Wenyewe wapo.
Ushafahamu mzuri, afu wote ni wa kigeni, mfano ni wa kigeni, wote ni wa kigeni, ukachukua position zao.
Eh. Eh.
Afu baada hapo, baada ya kukamilisha ule usajili wako ule, ukaandika barua za thank you. Unajua thank you ziko aina mbili nakupa.
Mbili.
Kuna thank you ya kupostiwa na kuna thank you kwanza unatumiwa ili ukubali sasa mchezaji kusema okay nimekubali thank you.
Eh. Eh. Eh.
Baada hapo ndo bango kubwa lije la eti
Eh.
mdomo wangu ndio bango kubwa lije pap ubandiko pale. Sasa zile barua wametumia za thank you, wale mabwana wakaona ha, kumbe watu wapo serious sasa.
Wako serious. Kumbe alikuwa anatingisha kiberiti bana.
Kumbe watu wako serious namna hii. Ikabidi waanze kudoubt vitu ambavyo wakajua uongozi utapata tabu. Wakaambia kama mmetuma barua za thank you, basi sisi hatuwezi kusaini mpaka mtumalizie signing fee zetu, yani zile akiba zetu zilizobakia.
Eh.
Viongozi wakaambiaje, nyinyi ndio mmeomba kuondoka, kama mnataka tuwape yani pesa zenu zilizobakia, maana yake mnavunja mkataba na sisi mtulipe hela ya kuvunja mkataba.
Mkataba.
Wakazima data. Mwana mambo hayo, kuzima data.
Eh.
Sasa wale wakabidi wachanganyikiwe.
Dawa ya moto.
Sasa kuna mmoja ndo anaanza sasa kujileta leta, oh mimi unajua sasa hivi, yani kama akaomba kwa kumbe za ndani.
Eh. Ah.
Sasa ile sehemu ambayo anataka kwenda, aliplan yeye aende, malengo yake washakamilisha watu 12, yani washaziba ile nafasi.
Eh. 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 Eh.
Kwa kaona kuna ugumu, na wamemwambia kabisa bana, kweli wewe ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa kwanza hatutaki ugomvi, pili tushakamilisha, labda kwa msimu unaofuata sasa utafanyaje?
Eh. Eh.
Ndio kabidi sasa aanze kurudi kwa uongozi, bwana mimi basi nimekubali, acha nimalizie tu.
Imeisha. Eh. Sasa uongozi umesemaje?
Uongozi washaamua kwamba huyu tena tunalekana naye.
Sababu tayari ushachukua wamba wapya kwenye nafasi zao. Kwa sasa yeye sasa hivi yeye anataka abaki kwenye haki.
Sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje sasa?
Kwamba umoja njake abaki kwenye haki maana gani? Aendelee kutumikia mkataba ili nyinyi sasa mwache nyinyi ili mumlipe sasa. Ushafahamu mzuri akili yake iko hivyo. Kwa sababu yeye hakusaini
Na timu ina nia ya kufanya hivyo.
timu si wewe umetuma barua tayari ya kutaka kuondoka na timu ishakujibu tayari. Kilichobaki ni kusaini tu barua, yani barua yako kwamba mmalizane.
Malizane.
Timu ishakubali kukuruhusu wewe na thank you washakupa. Sasa huyu hataki kusaini, kwa ameamua kurejea sasa kuambia ba club, mimi naomba bana, tafadhali naomba nibaki na yetu yamalize, nishaona nani, mimi nataka niendelee kucheza klabu yangu kama kawaida.
Tuyamalize. Wakati huo ulishajivunja sana.
Wakati wenzao washachukua wamba tayari wa nafasi zao. Ndio maana sasa hivi unaona mtu kama unajua mfamaje?
Lazima atapetape.
Ushaelewa hii mada gani?
Sports Arena.